Usikose kusubscribe channel yetu.
Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa KTV popote pale ambapo ulipo hapa kwetu tarafani Uvira, ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, niite Amida Kabange kwa siku ya leo na kujia na kipindi ukipendacho, kipindi kiitwao Mzazi Ongea na Mwanao. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujifunza mengi sana mpenzi mtazamaji popote pale ambapo ulipo ndani ya nchi pia nje ya nchi. Kwanza, ukitaka kushare na sisi vipindi hivi, usikose kupiga namba ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako ili ujue zaidi kuhusiana na hichi kipindi. Kipindi cha leo niko maeneo ya Kiaya kama unavyoona mpenzi mtazamaji, na unaona mtu ambaye niko naye, mwana mama ambaye ni bibi mkongwe sana ambaye anajua nini thamani ya mzazi kwa watoto na anajua nini samahani yake. Mada yetu ya leo kidogo tunagusia kidogo kuhusiana na ndoa za sasa hivi kwa mabinti wetu wa sasa hivi pia na vijana wetu wa sasa hivi.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Kwanza tumsikilize au jambo.
Sijambo,
Kwanza unaweza kujitambulisha mbele ya kamera tujue wewe ni nani?
mimi naitwa mama watoto, mama Kasikile, mama Bawili.
Mama Bawili. Sasa tulikuwa tunataka kujua kuna swali ambalo linatutatiza hasa kwetu sisi mabinti. Ni kwa nini hizi ndoa ambazo tunafunga sasa hivi utakuta mtu umefanya sherehe kubwa mbele za watu, unawaonyesha watu kweli mimi nimeolewa, alafu baada ya siku mbili tatu unakuja kujikuta yule ambaye aliolewa hayupo tena kwenye ndoa yake. Ghafla tu unasikia ameachika, yuko nyumbani kwao, ameachika, sijui kwao amemchukua. Hii inatokea kwa nini?
Hiyo inatokea kukosa maelewano ndani ya mke na mme. Mtu anapokuwa na maelewano, mmekwisha oana, mnafunga ndoa, ni ndoa kwenda kuheshimu. Mke na mme kuheshimiana, unaona, na ndo ndoa inadumu. Ukijitia we mwanamke, mimi ndo najua, wala bwana yeye nisha kuoa, baki hapo hapo, mimi ni mme wako tu. Kuna masharti ya ndoa. Ndoa ina masharti yake, kusikilizana ndani, muelewane, manake na mme na mke mwe wote muzidi kuelewana. Hayo masharti hayo muyatimize yenye mulifungia hiyo ndoa.
Asante. Kwanza kidogo labda ningechukua hili swala kukuuliza, wao wapo katika ndoa
Mimi niko katika ndoa
na inadumu miaka mingapi?
miaka 40 sasa.
Naona wewe umeshakuwa kabisa mtu mzima kwenye ndoa. Kwa kufikia wewe kufikishia hiyo miaka 40 kwenye ndoa, najua umepitia changamoto nyingi sana. Labda ungetuambia ni changamoto gani ambayo ulikuwa unazozipitia alafu wewe huwezi ukataka binti yako aipitie, hasa mwingine mtoto wa mtu baki azipitie kwenye ndoa.
Unaona, ndoa nishakwambia ni maelewano, masikilizano. Mimi niko na miaka 40 kwenye ndoa. Ndoa hiyo nimeikaa na mume wangu, tumefunga ndoa, sijamkosea kitu, sijamkosea.
Hata kupiga jawabu.
Hajanipiga hata siku moja, hajanipiga hata siku moja, kunipiga kofi au kunifukuza nenda kwenu kwa ajili ya hiki na hiki, wala mimi hajapeleka mashtaka kwetu. Mke wangu amenikosea hivi, mke wangu amenikosea hivi, ndio maana nimemfukuza, au ndio maana namleta hapa mshauri. Mimi nilishauriwa moja kwa moja. Wakati ya ndoa yangu mashehe walinishauri, wazee washangazi wakanishauri, nikasikia lile shauri lao, na ndio hivi nimezaa na mume wangu watoto 6.
Unahisi labda katika hii ulimwengu ambao tuko ndani sasa hivi, aidha hii uzungu ambao umetupeleka, ndio inaweza ikachangia kukutaniwa eti mabinti wa sasa hivi washindwe kuelewana na waume zao ndani kwa sababu ya kitu kiitwao ndoa? Maana kuna mabinti sasa hivi utajikuta ameolewa kweli, amefanya ndoa kweli, tukaishuhudia sisi wote tukaona huyu kabisa ameolewa, lakini Kile ambacho alifundwa, aidha alifunzwa nyumbani kwao, hatokitimiza huko kwenye anaenda ukweni kwake, aidha nyumbani kwake hatokitimiza. Inakuwa ni kwa nini? Ni kwa tuko, yani kutoko kusikia au ni ulimwengu wa sasa ambao unatupeleka?
Huyu ni ulimwengu wa sasa wenyewe unawapeleka. Hakuna mtoto mwanamke mwenye kuolewa kwa sasa hivi ajenge uchumba, kwanza hasikii. Hilo unapomwambia hasikii, anakuambia ah, vilikuwa vya zamani hivyo. Hivyo vilikuwa vya zamani babu wetu, tutoleeni huko, tutoleeni, tuishapendana, tulipendana na tutaishi. Basi kama hatukuelewana, bikiisha mimi mwanaume hawezi kuniwekea kanyaru, mimi mwanaume hawezi kuniwekea dharau, anionyeshe oneshe visiowezekana. Unaona sasa, na ndo pale watoto wa leo wanashindwa kuvumilia. Si tulivumilia, tulifata masharti ya wazee, tukavumilia. Baada ya kuvumilia kweli, hakuna mwenye, hakuna mkweli na hakuna mkamilifu, hakuna mwenye anaweza kuambia mimi sikupata mtihani katika ujumba. Lakini we mwanamke ukisha fikiwa na wazazi, anakuambia na mimi nilivumilia kwa baba yako. Haya, bibi naye atakwambia na mimi nilivumilia kwa babu yako, na we vumilia. Lakini waleo hawezi kuwaambia eti wavumilie wakakusikia. Unaona?
Labda tuulize hili swali, labda kiupande wangu waiza watazamaji wanaweza kasema kuwa Amida ametumia kauli mbaya, aidha ametumia matusi, ila inabidi tuulize kwa sababu wewe ni mtu mzima na wewe unatushauri hapa sasa hivi kuhusiana na ndoa. Kuna vijana sasa hivi unakuta mtaani wanaweza kuwa wamekaa kijiweni, maskani, wanaanza kuelezeana, ah, huyu mwanamke yani simtaki, nilimuoa juu tu kwa sababu ya familia. Huyu mwanamke sijui anifikishi kileleni, sijui huyu mwanamke yuko hivi na hivi. Unakuta hizo siri za ndani za mwanaume na mwanamke ambazo mnatakiwa kubakiana nyinyi wote wawili, kati ya mwanamke na mwanaume. Jua wanatuambia kuwa siri ni ya watu wawili, watatu hiyo sio siri tena. Unakuta hizo siri za ndani sio kwa mwanaume aidha kwa mwanamke, unakuta nyinyi yote mnakuwa mnazitoa nje, mnazipelekea watu, kupelekea wale watu, yani uliniletea mimi, mimi na mimi nikapelekea mwingine, mwingine naye akapelekea mwingine. Huoni kama inachangia labda kuiharibu ndoa za sasa hivi ambazo tunaishi ndani?
Hizo ndoa leo ziko. Hizo ndoa hazieleweki kabisa, kwa sababu mtoto mwanamke kuna wengine hana siri, anashindwa kuficha siri yake ya ndani, anataka aitoe, mme wangu ndo hivyo, kazi yake kwenda kwa malaya huko, mimi ndani hanitimizii. Na bwana naye atasema, ah, bwana mwanamke gani wewe mwenyewe nilioa? Ni mwanamke huyo wapi hanitimizii kawaida. Hiyo kutimiziana kawaida ndio inaleta kelele ndani.
Yaani tendo la ndoa nayo inaweza kafanya watu wakaachana.
Ndiyo tendo la ndoa kabisa, kwanza ndio linavunja ndoa kabisa, ndio linavunja ndoa kabisa. We mtoto mwanamke, ukijivinya vinya na mwanaume ana mapasho, anataka wakati wa ndoa, bana mimi nataka unitimizie. We mwanamke ukikataa mara mbili mara tatu, umeleta vurugu ndani, na hiyo ndoa hiyo unataka ivunjike.
Sasa mpenzi mtazamaji, kwa kumalizia malizia, tuko na bibi hapa kama unavyoona, tuko tunaongea naye kuhusiana, yani ni kama ushauri kuna kupatia wewe mtazamaji ambao unatutazama popote pale ambapo ulipo, na ukiwa na akili kwa hiki ambacho anakizungumza hapo utakitumia, na kama hauna akili pia basi wanakwambia mtu mwanamke mjinga kavunja ndoa yake kwa mikono yake miwili mwenyewe pasipo yoyote kumshauri. Labda tukuulize hili swali bibi. Kuna wengine wanawake ambao tunaishi nao sasa hivi mtaani, fasi zote tunaishi nao. Utakuta mwanamke kuanzia asubuhi, Kuanzia asubuhi mume wake ametoka. Yaani amebahatika tu kumpelekea mume wake ni hiyo maji ya kuoga bafuni. Baada ya hapo, hiyo nguo wanatuambia eti nguo za ndani za kulalia, hizo nguo ambazo mwanamke anakuwa analala nazo usiku akiwa na mume wake. Kuanzia asubuhi palipokucha mpaka jioni panapoingia, anajikuta anavaa hizo hizo nguo. Inatokea mume wake alienda kazini na anakuja anarudi, anamkuta anavaa hizo hizo nguo. Je, uone kama uchafu nao unaweza kuchangia kuhusiana na kusambaratisha ndoa za sasa hivi?
Ndiyo, na hiyo moja yapo naye inasambaratisha ujumba. Unaona, mwanamke astahili kuwa mchafu, mwanamke anastahili kuwa msafi. Mwanamke msafi anajenga nyumba yake. Ukishakuwa mchafu wewe, mwanaume mwenyewe kwanza atakudharau. Nini unaweka uchafu mundani? Mwanamke saizi haujakoga, ile ile nguo ulishinda nayo, umelala nayo, kesho tena unaamka unavaa hiyo hiyo. Mwanaume atakuona wewe ni mchafu. Jipendezeshe mpaka mme wako aseme kweli nilioa mwanamke. Lakini akikukuta hivyo, ndo wale wanaposhauriwa hataki ashauriwe. Nitoleeni mifujo hizo nguo za ndani zibakie hapo. Mwanaume anakwenda akirudi anaziona, mwanaume akienda akirudi anaziona. Hiyo nayo inaleta uchafu na kuvunja nyumba yake mwenyewe.
Asante sana, labda kwa ushauri wako ungetuambia ni nini hasa ambao unaweza kuwashauri wanawake aina hiyo, pia na kuwashauri wanaume ambao wako na hizo tabia ya kutoa siri za nyumbani kwao na kuzipeleka maskani kijiweni, wanaweza kuzungumza na wenzio, sijui mke wangu yuko hivi, sijui mwanamke wangu yuko hivi, kupitia wale wanawake nao, mume wangu yuko hivi, mume wangu sijui anafanyaga hivi, mume wangu sijui anakojoaga, sijui mume wangu, yani ni nini hasa ambao unaweza shauri wanawake aina hiyo?
Mwanamke mwolewaji anastahili kuwa na siri, na unaweza kuja kuona ujumba unakuisha kwa sababu hana siri. Na kuna wengine ujumba unakuisha hawajui ni kitu gani. Huyu mwanamke mbona alikuwa mrahimu sana kwa mme wake, kwa wazazi wa mme wake, kwa nini mtoto mwanamke ameondoka amekwenda? Ni ile siri. Lakini kama hana siri wala mme hana siri, anakwenda kijueni huko, habari ya mke wake ndio iko mkinywa, wanakuja wanamwambia, sikia mme wako alikuwa anakuambia hivi, alikuwa anasema hivi, kumbe ndio hivi huko, oh, sijui. Hata mwanamke alikuwa wa kuvumilia, akishasikia habari za mme wake huko zinatoka kijueni, ataamua kuondoka. Na uvumilivu, atashindwa na uvumilivu, hata alikuwa na nia kuvumilia, atakwenda tu. Kwa sababu wanawake wanapasha, mwanamke ni kwa niaba ya wazazi, mwanamke mwenye kusikia ushauri wa wazazi anaweza akavumilia, lakini akisikia maneno yanatoka upande wa mume wake, na yeye ujumbe unakuisha hapo, anashindwa kuvumilia juu anabebwa, anabebwa, anapelekwa, anapelekwa, basi ujumbe unakuisha. Ndio hivyo, nafaa kuvumiliana.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, kama unavyosikia gisi bibi ametupa ushauri siku ya leo, labda angetukumbusha tena jina yake ili tujue ni nani tulikuwa tunapokea ushauri kutoka kwake. Utuambie.
Mimi naitwa Mama Bawili.
Anakuambia kuwa ni Mama Bawili ambaye siku ya leo alikupa ushauri kuhusiana na ndoa. Jamani wanawake wenzangu, pia mabinti wenzangu. Jamani, ndoa ni ngumu. Ndoa ni ngumu, inaomba moyo sana ili uimudu. Usione mama yako, baba yako wamedumu miaka mingi sana kwenye ndoa, hujui ni mangapi ambao wamepitia, hujui ni mangapi ambao matatizo mangapi wametatua huko mbeleni ambapo walianzia. Ndio inatuma mpaka sasa hivi wanazeeshana. Kama unasikia Mama Bawili anakuambia hajawahi kupigwa na mume wake tokea ameolewa hadi sasa hivi iko na miaka 40 kwenye ndoa. Wewe unaweza? Unaweza kufikisha miaka 40? Da!
Ila sio kwa mabinti wa sasa hivi. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami Amida Kabange kwenye TV yako Kibenge TV. Nikwambie ukitaka kujiunga na mimi, piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, utakwenda kujua vingi zaidi kuhusiana na hiki kipindi chetu Mzazi Ongea na Mwanao. Siku ya leo na kuachia hapa, ila wiki ijayo tutaendeleza zaidi. Asante pia na karibu. Sitosahau nyuma kamera niko na mtu wangu mkali sana anaitwa Ngoi Ramazani. Asante sana na kwa heri.
Usikose kusubscribe channel yetu.